Siku nyingine tena, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Kutoka Dar, na kuna mengi mazuri ambayo nimeandaa kwa ajili ya kwako. Langu jina naitwa Helen Chionda, karibu sana. Kuna maswali mengi sana watu wanauliza huko mtaani. Kwa nini gospel imetulia? Yani sio kama vile ekaeka za zamani. Unajua ukisikia mfano Rose Muhando katoa wimbo basi ekaeka nyingi, kuna tamasha sehemu fulani ekaeka nyingi hivyo yani. Lakini sasa hivi kumepoa, kumepoa, kumepoa. Kama ambavyo wanasema Bongo Movie imekufa, ndivyo ambavyo tunaona mziki wa gospel kama vile umesizi fulani hivi. Shida ni nini? Kama kutoka tukasema hapana, kwa watu watafute wadau wahusika wenyewe ili tuweze kuzungumza nao mawili matatu, tatizo liko wapi? Na leo niko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri kabisa. Nikisema jina lake nitakuwa kama vile nakosea. Hebu twende tumsikilize na tumuone mwenyewe, atajitambulisha jina lake. Karibu.
Mimi naitwa Christopher Mwahangila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Nimefurahi kuwa na wewe, kwanza umependeza sana.
Mimi nashukuru Mungu kama nimependeza, utukufu kwa Mungu.
Amen, amen. Sasa tunataka tufahamu kitu kimoja kwamba sasa hivi hakuna zile heka heka sana kama za zamani, jinsi ambavyo ilikuwa katika nyie waimbaji wa nyimbo za Injili. Shida ni nini?
Ukizungumzia heka heka unamaanisha zile kurupushani za hapa wameonekana wanaimba matamasha. Kwa upande mwingine naweza nikasema shughuli zinakuwa nyingi, yani waimbaji wanakuwa bize, wakati mwingine kukutana pamoja kufanya kitu kwa pamoja inakuwa ngumu, kwa sababu hatupatikani mjini kwa wakati mmoja. Lakini pia kumetokea na vitu kama hivyo vya ubize ubize sana. Mimi nachokiona mimi kwangu ni ubize sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, kwa hiyo sasa hivi matamasha matamasha, sehemu ya mitoko kama wapendwa hakuna tena.
Ya, ukianza kuangalia nakumbuka wakati tuna inatoka Mungu ni Mungu, ulikuwa unasikia kwa Jumapili moja kunakuwa na matamasha sita matano, alafu unakuta matamasha yote hayo Christopher Mwahangila amealikwa na unatakiwa yote uatendi uende ukaimbe. Kwa hiyo unaenda hapo nagusa kidogo, unaenda hapo nagusa kidogo. Lakini sasa hizi kumekuwa ni kama waimbaji wamerudi nyuma kidogo hivi kuandaa matamasha na event, tumebakiwa na mikutano tu na masemina. Kwa hiyo waimbaji nafikiri kuna kitu ambacho wamekiona kingine cha kufanya, sio matamasha tu.
Inawezekana mtazamaji wa Joy Gospel TV na wewe una majibu yako katika haya maswali ambayo watu wanajiuliza au hata mimi binafsi najiuliza, hizo heka heka hazipo, shida ni nini? Lakini pia mtumishi wa Mungu hakusita kutuambia, je, mambo ya makiki makiki na yenyewe yanasababisha kuboost mziki? Na kama yanaboost kwenye gospel naye inawezekana?
Mtu wa mataifa anaweza akafanya akatoka, si unanielewa?
Sijaelewa hapo kati ya kuamini na
Yani ninaposema sisi tunasubiria Mungu afanye, lakini kuna mtu anafanya wimbo na hategemei Mungu tunayemtegemea sisi. Ataenda kwa mganga wa kienyeji, atafanya hivi na hivi, labda atahonga, utaona ametoka, lakini ametoka kwa jitihada zake mwenyewe. Lakini kwa sisi watu wa gospel, sisi tunafanya, na kwa sababu hatufanyi ili tupate pesa, tunafanya kama kazi ya Mungu. Kwa hiyo unasubiria wakati wa Mungu utakapofika kwamba Mungu amekunyoshea mkono, baraka zimekuja, umepata mpenyo, umefanikiwa, umekuwa star. Kwa hiyo kuna wakati unafanya tu kama acha nifanye kwa sababu ni kazi ya Mungu, yeye ndiye atajua lini anitoe, wakati gani anitoe.
Okay.
Yeah.
Lakini maisha ambayo wanaishi wengine, wewe naona afadhali uko vizuri kabisa, una kwako, una usafiri na maisha yanaenda vizuri kabisa. Lakini kuna wengine wanatia aibu, yani unapomtumikia Mungu na ukiwaangalia ni vitu viwili tofauti. Nazungumzia roho ya kimaskini.
Niseme hivi, hata mimi sikuanza hivi. Kama ungekutana na mimi miaka 8 au 9 iliyopita nyuma, pia ungejiuliza kwamba huyu mtu anafeli wapi, kwa sababu anaimba nyimbo nzuri, watu wanazielewa, watu wanabarikiwa nazo, lakini kuna mahali ni kama hafiki. Ndio anasema pale wakati wa Mungu ukifika kila kitu huwa kinabadilika. Wanaofanya huduma, yani sijui, kanuni ya Mungu ni ngumu sana kuielewa. Ngumu sana kuielewa kwamba Mungu anapoanza na mtu, huyu mtu kwanza lazima aingie shimoni au atupwe shimoni. Alafu huyu mtu utamuona tena amekamatwa na kesi nyingine hata ieleweki, ametupwa gerezani. Lakini akiwa gerezani huyu mtu nakuta ameibukia wapi? Ikulu, yule aliyekuwa gerezani. Hiyo ni kanuni ya Mungu kwamba mbegu lazima ioze alafu ije iote. Kwa hiyo kwa mtu wa Mungu anapopitia magumu, anaonekana ni nothing, hana kitu chochote, anaonekana ni maskini, lakini anasema Yesu ni Bwana, Yesu ana kila kitu. Ile ni mbegu iko chini ya ardhi, kwamba kuna siku itakuja kuota, itaoza, itaota, na ikiota matunda yataonekana, watu watayafurahia. Wakati mwingine Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Ehe, lakini kawia ufike. Kwa nini kawia ufike? Kwenye kukawia kuna msababisho unayemtumikia kukuona na kukutumikia na kujua nguvu ya imani, nguvu ya uaminifu ulionayo. Kwa hiyo anajua huyu mtu hata nikimpa leo anaweza akaenda mwendo mrefu zaidi kuliko yule ambaye anasema nataka kesho lazima nipate. Ndio utamkuta anaenda anajitoa yeye mwenyewe, anauza utu wake, anauza uzaliwa wake wa kwanza, ili mradi tu aonekana anaendesha gari, anaonekana amejenga, anaonekana ana fedha, anaonekana yuko hivi, lakini mwisho wa siku, mwisho wake unakuwa mbaya sana kuliko yule ambaye amevumilia.
Hizo ndizo stori ambazo tumepiga na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila, na ametuambia mambo mengi sana. Mimi tu nikusii uendelee kututazama kupitia kipindi chetu hichi bora kabisa cha Kutoka Dar. Mimi naitwa Helen Chionda, lakini unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, YouTube channel yetu unaweza kutembelea hapo Joy Gospel TV, lakini pia ukatuona vizuri kabisa kupitia kingamuzi cha Azam channel namba 005. Unaenda pale kwenye Other channel 005 ndiko ambapo tunakuwa tunapatikana YouTube Joy Gospel TV, lakini Instagram unanipata kupitia Chionda moja, Chionda 1. Helen Chionda ndilo jina langu. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana.